Wanazuoni wetu Mwenyezi Mungu awarahamu wakatutajia kuna baadhi za nyakati ama baadhi za sehemu Mwenyezi Mungu anapenda kuabudiwa sana. Kama tunavyojua malengo ya kuletwa duniani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini na wala sikuumba wanadamu ila kwa lengo la wao wawe ni wenye kuniabudu mimi. Mwenyezi Mungu katutaka tuwe ni wenye kumwabudu, lakini kuna baadhi za nyakati Mwenyezi Mungu anapenda mno kuabudiwa, nyakati ambazo kwamba watu wameghafilika. Na wanazuoni wetu wametaja baadhi za nyakati na baadhi za sehemu. Ala sabili mithal, kwa mfano, miongoni mwa nyakati ambazo kwamba wanazuoni wamezitaja ni wakati wa duha, wakati ndio jua linaanza kupata harara makali, saa 3 saa 4, ukajikusanya ukajituma ukaenda ukaswali raka 2 za duha, ama raka 4 ama raka 6 ama raka 8. Wakati huo Mwenyezi Mungu anapenda sana kuabudiwa, kwa sababu ni wakati ambao kwamba watu wameghafilika, ndio biashara zimenoga, ndio soko za kiulimwengu zimechacha. Wewe ukajituma ukafanya ibada, ni wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu anapenda sana kuabudiwa. Wakati wa usiku, swala za usiku ni wakati watu wameghafilika, watu wamelala, bali wengine ndio wanamuasi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wewe ukajituma ukamwabudu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwa hakika ni wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu anapenda kuabudiwa. Na ndiyo maana ikaja katika sunna, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir. Mola wetu anashuka nuzulan yaliqu bijalali, mshuko unaofanana na yeye Mwenyezi Mungu, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Anashuka kwa mbingu ya dunia wakati gani? Thuluthi ya mwisho ya usiku. Ni wakati ambao kwamba watu wengi wameghafilika, ulimwengu wote wamelala. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Ukaingia katika hii aya ya watu ambao kwamba wananyanyua mbavu zao kutoka kwenye malazi, wanawacha matandiko yao, wanaenda kumwabudu Mola wao huku wakiwa na hofu na vile vile wakiwa na matumaini ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika wasia wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akasema, ayuhan nas afshu salam wa at'imu at'am wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Enyi watu, enezeni salamu, lisheni chakula, swalini usiku na ilhali watu wamelala. Mkiyafanya hayo mtaingia peponi kwa amani. Allahumma ja'alna minhum ya Rabbi.